Mama, huu ugonjwa una muda nao gani?
Miaka 20 na ngapi?
Miaka
Miaka 29.
29.
Toka mwaka 94.
Dawa umeitumiaje? Hii dawa nilokupa.
Hiyo nimeitumia kama ulivyonielekeza.
Si ndio nihadisie sasa.
Yaani baada ya kutumia ninajisikiaje? Au
Umeitumiaje? Nimekuhadisia.
nimeitumia ile chai
Hebu subiri kidogo nimsikie. Halo. Naam. Salama, hali yako? Basi niache kwanza, kuna watu nahudumia wako hapa na nawapima. Acha nimalizane nao kwanza.
ile nyingine kama chai, ile chai naitumia saa 1.
Mm. Mm. Mhm.
Naichemsha, naichuja, nainywa.
Mm. Mm. Mm.
Na ile nyingine ya kwenye uji na yenyewe
Mm. Mm.
na koroga uji, alafu nakuja naweka ile
Mm. Mm.
kijiko kimoja, nainywa saa 2
Mm. Mm.
mpaka tena saa 2 usiku.
Mm.
Ile nyingine nainywa saa 3, na yenyewe naichemsha hivyo kama ulivyoniambia, nusu lita na niyo robo lita, ehe, vikombe 2.5.
Mm. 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 Mm.
Alafu na nikishachemsha kinabaki kikombe 1.5, nainywa ile saa 3, alafu nakunywa tena saa 9, alafu nakunywa na saa 3 usiku.
Mm. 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 Hicho hicho kikombe kimoja.
Hicho hicho kimoja na no, sijui itakuwa nilikosea.
Mm.
Nimekunywa ile kikombe kile 1.5 nikinywa saa 3, 1.5 kingine saa 9, 1.5 kingine saa 3 usiku.
Mm. Mhm. Mm. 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 Okay, hicho hivyo ndo sawa, ndo matumizi yanavyotakiwa. Sasa
Sasa ile mfuto unaosema mimi najaza alafu nafanya hivi.
umefanya vizuri. Haya, sasa hebu niambie. Halo.
Dokta, dokta, shikamoo.
Eh, mara habari yako?
Safi, habari za huko?
Safi, na kibarua fulani hivi nivumilie kidogo.
Haya.
Haya mama, ni siku 7 unajizungumziaje?
Mimi nilipoanza dawa zile nikaona kama zinanivuruga fulani mwili.
Mhm.
Vuruga mwili, nikasema naumwa au ni hizi dawa.
Mm.
Nikaona zinanivuruga vuruga, mara nasikia kichwa kama hakieleweki vizuri, mwili kama haueleweki. Afu mimi pia nilikuwa na shida ya figo.
Mm. Mm.
Nilipata shida hii hapa kansa hiki ilisababishia ile kemo ikaniletea shida kwenye figo.
Mm. Figo.
Kwa hiyo nikawa nafanya kliniki Muhimbili.
Mm.
Sasa nikasikia siku nikakuta zina huku kunauma, yani nikasema si nimetibua tena au ndio imekuwaje?
Mm. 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 Samahani kidogo. Halo.
Salama dokta, habari za huko?
Salama, hali yako?
Salama, nilikuwa nikupigie sana. Nilikuwa nakwambia hivi, nilikuja jana hapa
Subiri basi kidogo, kuna mtu nampima hapa. Nimalize ndio tuzungumze. Mhm.
Kwa hiyo ikanitibua tibua pale na nikasikia maumivu ya figo. Baadaye nikakuta siyasikii tena. Kwa hiyo sijasikia tena mpaka leo.
Mm.
Ni kama siku 2 hivi nilikuwa nimesikia usiku nikilala, nikitulia nikisema naamka kujisaidia najisikia maumivu yale.
Mm.
Lakini kutoka hapo sijasikia tena maumivu ya figo na sijasikia kitu kingine tena.
Mm. Mm. Tathmini yako ni ipi sasa? Tathmini yako ndani ya siku 7 ni ipi?
Nadhani labda kuna maendeleo ambayo yanaendelea mpaka sasa hivi nafikiria, kwa sababu naona
Mm. Kliniki yako ya figo inarudi lini?
kliniki ya figo narudi Januari,
Mm. Januari. Tarehe ngapi?
sikumbuki vizuri tarehe, lakini imeandikwa kwenye kadi yangu, nitarudi kucheki.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Miaka 20 ya safari ya ARV, wiki moja ya T.R.Msigwa, kitu gani unaona mbele yako?
Naona kama kuna mafanikio.
Kuna mafanikio. Unaona kuna mafanikio. Grupu lako la damu ni grupu gani?
Sijapimaga grupu la damu.
Haujapima. Na kuuliza swali sidhani kama nitapata jibu, lakini nikipata jibu nitafurahi zaidi. Una taarifa sahihi ya afya yako ya mwenendo wa mwaka mmoja katika miaka yote umekula ARV? Yaani kwa mwaka mmoja unajua kabisa nimekula hizi dawa, viral load yangu alipanda kiasi fulani au alishuka kiasi fulani, au CD4 zangu zilikuwa kiasi fulani, ini lilikuwa vipi, figo ilikuwa vipi, uzito uliongezeka kiasi gani au ulipungua kiasi gani. Katika miaka yote hiyo ambayo wewe umekula hizo dawa, una mwaka mmoja unaweza ukanieleza kwa ufasaha nikasikia?
Ya, mimi hizo dawa nimezianza mwaka 2005.
Katika miaka yote ulioanza, mimi nichagulie mwaka mmoja ambao ukisimama hivi unaweza ukatoa data za afya yako.
Mpaka yaani ni kwamba nimepima kuna nani hii CD4 zangu nani hii viral load mpaka sasa hivi waga ni virudi 11. Sijapata majibu ambayo nimeyapima mwezi huu wa 12, lakini waliniambia kama yatakuwa mabaya tutakupigia. Kwa hiyo hawajanipigia mpaka sasa, maybe yako vizuri. Nilipima mwezi wa 11.
Hujanielewa. Swali langu ni hivi, miaka ambayo wewe unajua umetumia hizo dawa, katika miaka hiyo nichagulie mwaka mmoja au miwili, wewe utakuwa na taarifa nazo. Au hujanielewa?
Yaani no, taarifa ya afya yangu naijua miaka yote, najua mwaka fulani nilikuwa nimeugua hivi, mwaka huu nilikuwa hivi, najua. Sasa sijaelewa labda swali.
Naomba taarifa ya mwaka mmoja au miaka miwili.
Kwa mfano mwaka jana tufanye. Mwaka jana nilipokuwa sikuwa na shida yoyote, isipokuwa tu nilipopima vipimo vyangu vilionyesha viral load ni 11.
Rudi ni 11.
Na shida zile sikuwa na shida yoyote ya kusema naugua ugua sana kama nilivyokuwa naugua huko nyuma.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa niko tu kawaida.
Mm. Mm.
Uzito, mimi uzito wangu haukuwa mzito sana, nilikuwa kwa mara ya mwisho kabla ya shida hii nilikuwa napata uzito wa mpaka 52.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa nilikuja kuugua hii ikanipa shida sana, kwa hiyo nikawa kidogo uzito umeshuka kwa sababu ya impact zile kwamba kula nilikuwa sili vizuri, nini, afya ikawa imedhoofika, kwa sababu ni mwaka juzi ndio nilipata hii shida.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mwaka jana
Na kwa uelewa wako hiyo shida imetokana na nini?
tuseme ni sijajua kwa sababu kilikuwa ni kikansa kiliota hapa.
Mm. Mm.
Mimi nilivyokuwa nimeelewa, nilipokuwa kazini, kwa sababu nimestaafu mwaka jana.
Mm. Mm.
Nilipokuwa kazini, kuna siku nilipata shida iliniattack vumbi.
Mm. Mm.
Sasa nikapiga chafya sana, afu nikakuta kuna vipatiko vya damu vinatoka.
Mm.
Sasa issue ilianzia hapo, nikakuta kuna kakipele fulani huko ndani, na baadaye nikakuta nikasema nikajipu, kakajitokeza kidogo, nikajua nikajipu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo wenzangu wakawa wananiambia kapake Colgate kaivi haraka. Kwa hiyo nikawa napaka Colgate, napaka Colgate hakaivi.
Mm. Mm.
Wakasema mengine huwa hayaivagi katumbue.
Mm.
Nikaenda Muhimbili, nikasema kutumbuliwa huku mtaani hapana, ngoja niende Muhimbili.
Mm.
Nikaenda kule ENT.
Mm. Mm.
Kufika kule ndo akasema, ah, mama hiki sio kijipu bwana. Nikasema sasa ni nini? Akasema ah, ngoja hatuwezi kukisemea.
Fyonza huku akafyonza huku, akanipeleka pale maabara kuu.
Mm.
Ndio nilipokuja kupata result nikaambiwa kansa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nilivyodhani kwamba maybe kulitokana na ile hali ya vile vumbi kuwa attached na vumbi, sijui, lakini mimi nilifikiria hivyo.
Mm. Mm. Okay. Kazi ipo. Mi nimemaliza ugonjwa wako kwa 99%, na ingekuwa chemical sio nyingi, ningekuwa nasema nimemaliza ugonjwa wako kwa 100%. Nasikia fahari kwa miaka uliokula hizo dawa, alafu na muda nilokutibu mimi ni mdogo. Kwa mimi nitakupa siku 20, lakini nakuomba unywe maji ya kutosha sana sana, unywe maji ya kutosha, tuje tuhakiki tena, tukipima basi baada ya siku 20 nitakupa miezi 3. Baada ya miezi 3 tutakuwa tumemaliza.
Kwa hiyo zile dawa sina naendelea kutumia.
Hizo dawa za ARV
No, mimi hizi za kwako.
hizi lazima uzimalize.
Ehe. Na ARV nilikuwa nakunywa, sasa sijui kama nilikuwa nakosea.
Hizo mimi siziingilii, siziingilii kwa sababu kitu ambacho huna imani nacho si vizuri kuizungumza, lakini nachoweza kukushauri, hebu ungeisoma vizuri ukaijua ARV.
Okay. Najua kwamba ina effect, najua sana. Ila sasa ndo hatuna namna, kwa sababu ndio ndivyo tunachoambiwa kwamba tunatakiwa tuendelee kutumia.
Basi unaona
Sasa na mimi nimechoka, ndio maana nikaamua kuja. Nimefuatilia sana, najua toka mwaka jana
unanifuatilia.
na kufuatilia kwenye mtandao, halafu sasa nilikuwa nasikitika, nasema mbona hatoi namba, mbona anaongea tu namba hatoi. Mimi akitoa namba huyu nitamtafuta. Nikampigia wifi yangu tulikuja naye siku ile, nikampigia nikamwambia, bwana wifi, huyu kwako Magomeni, hebu nani hii, kuna huyu mtu huyo.
Mm. Mm. Mm.
Na yeye akafuatilia akafuatilia mpaka mapipa kule, akasema mwenzangu sijaona huyu mtu, labda endelea kufuatilia kwenye mtandao, pengine siku moja atatoa namba.
Mm. Mm.
Ndio nikaja nikapata juzi, ile siku nakuja nilipata kama jana, ndio nikakutumia message ukanijibu, kesho yake nikaja.
Mm. Mm. Okay.
Nimechoka kwa sababu ni miaka nimetumia toka mwaka 2005.
Muda mrefu sana.
Nimechoka, natamani kuziacha.
Mimi nimepata negative kwa 98%, 99%, lakini kama utakunywa maji utapata negative kwa 100%. Kwa hiyo nakupa siku 20, bi mkubwa, njoo tuhakiki ile.